Mtazamaji wa Kijoka TV, karibu karibia katika kipindi chako cha Ghani za Washairi. Katika Ghani za Washairi siku ya leo tuko na mpenzi ama mtu ambaye ni mpenzi ama hebu tuambie kwanza, ni mpenzi ama ni mdau?
Sasa nishapita level ya upenzi, sasa hivi ni mume kabisa, mume wa taifa.
Aisee, sawa sana jamani, mume. Mpenzi mtazamaji, tuko na mume wa fani ya ushairi. Hivyo basi siku ya leo katika Kijoka TV tutajaribu kuzungumza naye mawili matatu, kuweza kufahamu kitu gani ambacho kimemvutia mpaka kupenda ule ushairi na vitu kama hivyo. Labda pengine inawezekana akawa anajua kughani pia akatughania beti mbili tatu, na kama pia hayupo katika ughani basi inawezekana beti mbili tatu atakuwa kazihifadhi kwa ajili ya kutusomea tu kwa njia ya kawaida. Lakini pia penda kulifahamu jina lake siku ya leo, anaitwa nani, na pia vile vile anaweza akatutajia na jina lake la ushairi. Bwana, hebu tuambie jina lako nani?
Kwa majina niliopewa na wazazi wangu mimi naitwa Hamis Abeid Babaka, ila wengi wanapenda kuniita Mr. Amazing kutokana na vitu mbalimbali ambavyo navifanya vinakuwa vina amaze sana watu. Kwa hiyo wanaona bana, isiwe tabu sana bana uitwe Mr. Amazing tu.
Labda pengine tuanze kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Mr. Amazing. Wewe ni mdau ama ni mume pia wa ushairi. Kivipi sasa ujiite Amazing wakati Amazing inaonekana ni jina la kigeni kidogo?
Hili jina la Mr. Amazing alitokea kwenye fani hizi. Hili jina limeanza wakati niko form 6. Kuna mambo yalitokea pale, nikafanya mambo makubwa sana yakashangaza taifa wakati niko form 6. Kwa sasa na matokeo ya form 6 yalivyotoka nimepasua, nimepiga wani. Maana yake wanasema nimesimamisha kijiti na mambo nilikuwa nimeyafanya hapa nyuma sikuwa sana shuleni. Kwa watu wote wakabaki wanastaajabu, da bana huyu jamaa kaweza vipi? Kwa hiyo ndio bana hii jamaa ni amazing sana.
Bana safi, jamaa amepasua kijiti kama anavyosema. Lakini pengine labda katika upenzi wa mashairi ni kitu gani ambacho kilikuvutia hasa kuingia katika fani ya ushairi?
Sana sana niseme tu niwe muwazi. Kitu kikubwa nilikuwa napenda sana kusikiliza Radio Tanzania. Kipindi hicho inaitwa sijui RTD kipindi hiko. Kwa hivyo kuna watangazaji kama sijui kina Jongo sijui na nani si Jongo. Sasa kipindi kile mida ya saa 7 unajua natoka primary. Toka primary toka jioni natoka vidudu. Mimi babangu alikuwa asikizi redio nyingine. Ilikuwa ni Radio Tanzania tunakumbuka nilikuwa Mwanza kwa kule ya frequency za AM zilikuwa ni redio mbili tu, Radio Tanzania na RFA, Radio Free Africa. Kwa maana yake ukirudi tu nyumbani pale mchana ile umetoka shule primary lazima usikie Radio Tanzania. Maana ukiweka tu redio nyingine yoyote maana yake unacheza kipigo cha ajabu. Kwa hiyo sasa tukajikuta tunafuatilia kila kitu cha Radio Tanzania, RTD kipindi hiki, kila kitu kila kitu. Kwa hata ile mashairi sasa yakawa yanaingia. Ile mchana kuna mshairi fulani alikuwa mzuri sana kipindi hiko. Kwa mchana ile mambo ni hayo mashairi nini na nini. Unajua tena RTD kipindi hiko. Kwa hiyo unajikuta wewe vitu vinaingia damuni tu mpaka leo yani ushapenda kabisa yani. Yani mimi na mashairi ni damu damu yani, damu damu.
Asante. Labda katika swala zima la ushairi, kuna shairi lolote ambalo ushawahi kulipenda?
Yapo mengi, yapo mengi sana ambayo nishayapenda. Yapo mengi.
Kwa mfano shairi gani labda ambalo ushawahi kulipenda? Maana nyie bado vijana bwana, ni shairi gani ambalo ushawahi kulipenda haswa?
Kuna moja linaitwa kalamu isiyoandika. Wabeba ya kazi gani?
Kalamu isiyoandika wabeba ya kazi gani? Bana, huyu ni mpenzi ama mdau ama mume wa ushairi. Anapenda sana ushairi, lakini katika shairi lake ambalo analikumbuka sana ni kalamu isiyoandika wabeba ya kazi gani. Anauliza kalamu isiyoandika wabeba ya kazi gani? Huyu ni mdau wa ushairi, lakini pia anajiita mume wa ushairi. Ni kwamba anapenda ushairi. Hivyo basi hayo ni machache ambayo tulikuwa tukiyapata kwake. Anajiita Amazing. Anapenda mashairi lakini ana jina la Kiingereza. Lakini usipate tabu sana mdau wa Kijoka TV kwa sababu hayo majina tu. Mbona mimi nina majina mengi na siku zimekwenda na kila mtu anayafuatilia. Kwa hivyo labda tumalizie sasa, unapenda kuwaambiaje Watanzania Ambao wanapenda kuzungumza lugha zile ambazo si za kwetu katika nchi hii ya kwetu?
Kitu kikubwa cha kupenda kuwaambia ni wazidi kuwa wazalendo tu kwa vitu vya nyumbani, vitu vizuri vyote wawe tu wazalendo, kwa sababu kupenda ushairi pia ni moja kati ya uzalendo. Uzalendo, tunaposema uzalendo sio kuvaa.